Naam, mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wangu wa channel hii ya Mayo TV Afrika, nikukaribishe tena kwenye mada yetu ya leo inayosema jinsi ya kumtambua mwanaume wa kukuoa. Jinsi ya kumtambua mwanaume wa kukuoa. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, tu bila kupoteza muda niseme tu kwamba wanawake wengi wanateseka penzini kwa kutowatambua vizuri wanaume wenye mapenzi ya dhati. Hivyo wengi hujikuta kwenye maumivu makali kwa sababu ya kuingia kwenye mahusiano na watu wasiokuwa na mapenzi ya dhati. Wanaingia kwenye uhusiano na matapeli wa mapenzi, wakati mwingine tu kwa kutokujua. Wanawekeza nguvu zao zote. Mwanamke anaotoa moyo wake kwa 200% au 100% kabisa, bila kujua mwanaume anayempenda moyo wake hana mapenzi ya dhati. Tatizo hili huchangiwa na hofu kubwa walionayo wanawake wengi wanapoona umri unawatupa mkono, na akitazama watu wa umri wake, hasa wale ambao wanaoendana naye wote wameolewa, basi huzidi kuchanganyikiwa sana. Anaugua moyo wake kama sadaka na anajikuta akiambulia maumivu kila uchwao. Anaingia kwenye uhusiano mwanaume ambaye ni mwongo, mnafiki, lakini pia wakati mwingine anaficha makucha yake, na wakati mwingine humpelekea mwanamke kuamini kwamba, au yeye humpelekea mwanamke kuhisi kwamba anaamini kutoka kuamini kwamba anapendwa au anahisi kwamba anathaminiwa, kumbe hakuna kitu, ni wizi mtupu. Ukiondoka anakung'ong'a, pembeni anakuwa na wanawake wengine ambao nao anawadanganya vile vile. Ni vizuri kufahamu kwamba ukitaka kumtambua mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, kwanza kabisa usithubutu kumpa moyo wako wote katika kipindi chote cha awali. Narudia tena, usithubutu kumpa moyo wako wote huyu ambaye anasema ni mpenzi wako katika kipindi chote cha awali. Penzi linapoanza kuchipukia, ni vigumu sana kumtambua mtu na kama ana mapenzi ya dhati. Unaweza kushiriki naye baadhi ya vitu, lakini kadri muda unavyozidi kuyoyoma, utambaini tu kwamba ana mapenzi ya dhati au la. Penzi la dhati halijalishi kiapo, halijalishi zawadi kubwa, lakini kuna vidogo vidogo ambavyo ukiviona kwa mwanaume basi ujue kweli huenda akawa anakupenda. Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati anakueleza misingi ya uhusiano, hasa uhusiano wenu tangu awali. Anapenda kutafakari pamoja na mwanamke wake bila hata wanayopinga. Anaisimamia mikakati yake, anakueleza ukweli wa kila jambo. Furaha yake si tendo tu pekee. Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati hata baada ya tendo ataendelea kuzungumza na wewe kuhusu maisha. Ataendelea kukushirikisha katika mipango yake ili kwa pamoja muweze kufikia kilele cha mafanikio yenu. Lakini pia mwisho anaweza kuzungumzia pia hata ndoa, ikiwa ni pamoja hata na watoto pia. Nasema hivi, ukiona mwanaume anakuthamini kabla tu ya tendo na mkishafanya hana habari na wewe, jua huyo mwanaume hana mapenzi ya dhati na wewe. Anakutumia tu kama chombo cha starehe na baada ya muda atakuacha solemba. Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati anajali. Unapomtazama machoni pindi mnapokuwa naye, anafurahia uwepo wako. Anachanganyikiwa na kukuhitaji ikiwezekana kila wakati uwepo. Penzi la dhati linajionyesha tu. Mtazama anavyokujali au anavyokuthamini. Lazima ajivunie kuwa na wewe. Anakuwa huru kukutambulisha kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hapati kigumizi pindi mnapokuwa pamoja naye. Anayestahili kukutambulisha atafanya hivyo kwa furaha na upendo wa hali ya juu sana. Mpenzi msikilizaji, mwanaume ambaye atakaye kuoa anaguswa Kukujengea misingi ya kuwafahamu ndugu zake, kwani anakuhitaji si kwa muda mfupi, bali anakuhitaji kwa maisha yake yote ya milele na milele. Anakuwa mkweli kwa kila jambo, hakufichi kitu. Anakupa ratiba yake ya siku na ikibadilika atakueleza. Anakueleza ratiba yake ili wewe kama mpenzi wake ujue. Anakutengenezea mazingira ya uaminifu kiasi kwamba hata akiwa mbali hutii shaka yoyote. Unaamini anakuthamini, hawezi kukusaliti. Unapokuwa na mtu wa aina hiyo, taratibu unaweza kumkabidhi moyo wako mwanaume mwenye mapenzi ya dhati. Hakudharau, anakuheshimu kama mtu ambaye una nafasi katika maisha yake. Ukiona mwanaume anakudharau, hakupi heshima unayostahili, basi ujue hana mapenzi ya dhati kwako. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wetu wa channel ya Mayo TV, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Mayo TV Afrika, lakini pia usiache kushare na kulike, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana. Nikutakie uwe na wakati mwema, tutaonana hapo baadaye kwenye topic nyingine kabisa ambayo itakayokuja hivi karibuni. Ulikuwa nami mtangazaji wako au msimamizi wako wa kipindi hiki Dr. Tobias kutoka channel yetu ya Mayo TV Afrika. Uwe na wakati mwema, uwe na siku njema. Maoni yako ni ya muhimu sana. Asante sana.